Kasim Mizinga Bumbu. Ebane, tumepungua kwanza.
Yes, unajua mazoezi makali. Kwa hiyo jambo letu kubwa lazima mtu uumie mazoezini. Yeah.
Tuambie sasa maandalizi yako yalikuwa ya namna gani yani?
Mimi nipende kumshukuru Mungu, nipende kushukuru kampuni yangu ya Mafia Promotion, nipende kushukuru kampuni yangu ya Maisha Cash Good Life. Maandalizi yangu bwana, mimi ilikuwa maandalizi yangu ni makali sana kwa ajili ya jambo hili. Pia nashukuru Mungu jambo limetimia salama salimini, hamna mtu ambaye ana injury ya aina yoyote. Kesho ndugu zangu waandishi wa habari, kama mlivyokuja leo, tunaomba kesho muje kama hivi, muje kuona nini burudani, ngumi biriani.
Bana, Salmini ndo kwa mara ya kwanza unatuambia kwamba ngumi biriani. Shazoea panapigika pale, lakini kesho tunaenda kushuhudia biriani.
Ngumi biriani, kwani kuna raundi za biriani alafu pia na kuna raundi, yani si unajua, yani sio shughulini tu lazima ule biriani, lazima ukienda nyumbani kuna ugali. Kwa hapo kuna raundi za biriani na kuna raundi za kazi kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, raundi hizi 10 nitazitendea haki kwa mkanda huu hapo unabaki. Akifanya makosa hapo hapo mtu analala inshallah.
Tuambie sasa, zungumza na mashabiki wako.
Mashabiki wangu naondoe hofu jamani, kwa gemu hii hapa ni kwangu ni fainali, gemu ngumu lakini ni rahisi pia kwa upande wangu, kwa maana nimejiandaa vizuri. Kesho mjitokeze kwa wingi kama leo mlivyojitokeza. Wanangu wa Amboni, wanangu wa Tanga, wanangu wa Tegeta, wanangu wa Magomeni.
Inakuwaje?
Fresh brother.
Kama kawaida tuko fresh.
Kama kaa. Bwana mshukuru Mungu.
Mbona kinyonge sana?
Hamna, sio kinyonge bwana mimi.
Tumepoa.
Hamna. Wewe majibu utapata kesho brother, haina kuongea sana.
Tuambie sasa maandalizi yako kwenda kuelekea kwenye pambano hili.
Wala maandalizi yangu ni mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu niko sawa mpaka leo. Na pia nipende kushukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing kwa kunipa nafasi hii pia. Na pia nawashukuru watu wangu wa Tanga sokoni Mgandini pamoja na mwenyekiti wa soko, niwashukuru pia kwa support zao. Bwana, kesho kazi ni moja tu, bora kufa kuliko unyonge.
Bora?
Bora kufa kuliko unyonge. Nyuma mbali, mbele mbali, hakuna mtoto mdogo wa kumtoa mandazi. Yaani yule mtoto kanyea, yani sijui niseme nini yani.
Bana, tumekimbia milimani Iringa.
Bwana, wewe mwenyewe umeshuhudia kwa sababu mazoezi leo kuna boxer gani aliotoka kukimbia kutoka Dar es Salaam, so Iringa pia nimepita, nimefika mpaka Mbeya kwa kukimbia.
Dar es Salaam mpaka Iringa kaka. Na ulikuwa unakimbia tu.
Nilikuwa nakimbia tu. Kwa hiyo ya kuongeza kesho Tanzania kazi wataiona, sababu hakuna bondia aliowahi kutoka Dar mpaka Mbeya kwa kukimbia. Kwa hiyo kesho kazi itaonekana. Kauli yetu ni ile ile, bora kufa kuliko unyonge. Yaani kesho mtoto kachambia kaburi.
Asante sana.
Nashukuru.
Ni nini ambacho Watanzania wategemee kutoka kwako kesho?
Mimi nawaambia tu Watanzania wategemee ushindi kwa sababu nimejiandaa vya kutosha. Mpinzani anayecheza naye ni mgumu, ila mimi ni mzuri zaidi kwa sababu kila baada ya siku nazidi kufanya vizuri, nazidi kujipambanua zaidi ili niendelee kufanya vizuri kwenye michezo ya international. Kwa hiyo mashabiki zangu wajiandae kwa surprise kwa sababu game hii lazima nishinde knockout. Na nilimwahidi Mama Samia kwa sababu nilimwambia kwamba mama taleta hii kwa sababu napigania mkanda, nilimwambia mama tabakisha mkanda Tanzania na huyu hapa nitatumia jina lako la knockout ya mama na nitampiga knockout ya mama na nitampiga knockout mpinzani wangu.
Bana, mwamba wa juu Nyanza ya juu kusini, wewe ni bingwa wa mifupa migumu. Kwa nini unakuwa bingwa wa mifupa migumu?
Unasema?
Wewe ni bingwa wa mifupa migumu iliyowashinda watu. Ni kwa nini watu wanakuona hivyo mpaka wanaamua kukupa mifupa migumu?
Mimi nahisi wanaamini katika uwezo wangu kwa sababu wameshatazama nilichokifanya na anavyoendelea kuvifanya, kwa sababu nimepiga mabondia wengi wagumu. Yaani mabondia, ukifuatilia game zangu nilizocheza nimepiga mabondia wengi wagumu. Kuna bondia alisumbua Tanzania hapa, Semale William. Nilikuja nikacheza naye, watu hawakuamini, mpaka leo hawaamini nilichomfanyia Samaya. Nilimpiga, alikuja hapa Tanzania akatamba, akapiga yetu Blaza Twa, akampiga, akatoa draw na Selemani Kidunda, lakini mimi nikuja kurejesha hiyo heshima ambayo ilikuwa imepotea. Kwa hiyo mimi naamini Watanzania wanaamini uwezo wangu, ndio maana wananiita ni fisi anayetafuna mifupa migumu.
Asa.